Bila shaka hujambo na karibu sana kwenye Diplomasia Leo, na tutakuwa na mjadala hapa kuhusiana na mbinu za kukuza utalii wa kimataifa, namna diplomasia inavyotumika kuinua sekta ya utalii nchini Tanzania. Tumeshuhudia mengi wakati huu mapinduzi makubwa yakifanyika na sekta ya utalii ni miongoni mwa sekta ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa, ikikadiriwa kwamba inachangia kwa asilimia zisizopungua 17 katika pato la taifa. Tuangalie diplomasia inatumika vipi katika kukuza sekta ya utalii hapa nchini Tanzania. Katika mjadala huu tutakuwa na wachangiaji mbalimbali. Innocent Shoo, mchambuzi wa masuala ya diplomasia, yupo katika mjadala huu. Karibu sana Innocent.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia yupo Walter Nguma, mchambuzi wa kimataifa wa masuala ya uchumi. Karibu sana Walter.
Asante sana Goodluck.
Lakini pia yuko Timothy Mdinka, huyu ni mchambuzi wa masuala ya utalii, lakini pia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya chama cha watoa huduma za utalii hapa nchini. Karibu sana Timo.
Asante sana. Nashukuru.
Na nyote karibuni sana. Tuanze na Innocent. Diplomasia katika utalii inafanya vipi kazi?
Diplomasia katika utalii inafanya kazi kwa njia nyingi nyingi sana. Na kama unajua kwamba watalii wetu wanatoka, kuna domestic tourism na kuna hiyo nyingine ya nje, na sisi mara nyingi hatutegemei utalii wa ndani, tunategemea utalii wa nje ambao ni wageni kutoka nje. Sasa wageni kutoka nje kwanza tu wanapofika Tanzania, mara nyingi nchi ambazo zinakuja huku ni nchi ambazo ni zile nchi tajiri za ulimwengu, kama mfano UK, kwa mfano Marekani, kwa mfano Australia, kwa mfano Canada, Urusi na nchi zingine zote za Ulaya. Na mara nyingi zikija zinahitaji visa pamoja na mazingira ambayo yenye amani, mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hiyo wanapohitaji visa lazima zinapitia kwenye diplomatic mission zetu ambazo ziko nje, ambazo tunasema balozi zetu au high commission. Kwa hiyo kule wakipitia lazima wapate visa, na hizo visa zitasema atakaa muda gani Tanzania, na analipia hiyo visa ili kuja Tanzania. Kwa hiyo tayari tunapokea pesa kwa kuanzia kule kule tu. Kwa mfano kama ni Mwingereza akija Tanzania atalipa paundi kadhaa, labda paundi 100 au 200 kuja Tanzania. Kwa hiyo tayari tunaanza kupokea pesa hata kabla hajafika Tanzania. Kwa hiyo kazi yetu moja katika hizo diplomatic mission overseas ni kuhakikisha kwamba tunatangaza utalii tukiwa nje ya nchi. Kwa hiyo inatakiwa sasa Tanzania tuwe tuna deski kwenye ubalozi ambalo hilo deski litakuwa ni la utalii tu. Kwa hiyo akija kuulizia habari za utalii na mambo mengine yote utamwambia, pamoja na kumpa visa na mambo mengine ambayo yanahusika Tanzania, ili aweze kujua na aweze kuja vizuri kama jinsi wanaofanya wenzetu Kenya.
Shukrani sana. Lakini tukiangalia sasa wakati huu nataka kusikia kwako Walter Nguma. Tukiangalia wakati huu kwenye harakati za kufanya sasa huduma za utalii ziwe bidhaa za kimataifa na namna ambavyo tunauza utalii wetu hapa nchini, tathmini yako ni ipi katika kipindi hiki mpaka kufikia sasa? Walter Nguma.
Asante sana Goodluck. Kwa hali jinsi ilivyo hivi sasa, unaweza ukaona kwamba angalau kwa hivi sasa kumekuwepo na ubunifu. Hiki ambacho kimeanzishwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni ubunifu mkubwa sana, kwa sababu ukija kuangalia njia ambazo zilikuwa zinatumika awali ni njia ambazo kidogo zilikuwa hazileti matokeo makubwa sana, lakini hili la kuunda au la kutengeneza filamu hii nadhani ni njia moja kubwa sana ambayo sasa hivi sasa dunia inajiuliza na inataka kujua kwamba Tanzania kuna nini. Angalau sasa hivi sasa dunia imeweza kupata taarifa juu ya yale yaliyomo ndani ya Tanzania, hususan katika upande wa utalii. Kwa hiyo katika suala hili la filamu ninaamini kwamba tutaweza kuona matokeo yake muda sio mrefu, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba sekta yetu ya utalii ilipata kuathirika kwa kiasi fulani kutokana na COVID-19. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba sasa kupitia filamu hii tunaenda kutengeneza watalii wengi watakaoweza kuja Tanzania, lakini sitegemei kuona kwamba tunaishia tu kwenye filamu. Nategemea kuona kwamba tukiendelea kufanya ubunifu mwingine mkubwa zaidi ili kuweza kuona kwamba tunawafikia watu wengi zaidi duniani na hivyo kuweza kuja Tanzania na kuweza kujionea yale yaliyomo Tanzania, kwa sababu wingi wa watalii wengi ndani ya Tanzania ndio wingi wa mapato unavyozidi kuongezeka. Watalii wanapokuja wengi basi na mapato pia nayo yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunategemea kuzidi kuona kwamba Tanzania ikiendelea kufanya vizuri katika upande wa utalii, kwa sababu wenzetu wamekwisha kufanya. Ukiangalia hata Rwanda na mataifa mengine ambayo hivi sasa yanafanya vizuri kwenye masuala ya utalii, ni kutokana na kwamba waliweka ubunifu mkubwa zaidi katika kutangaza utalii wa mataifa yao, na hivyo ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kudhamiria kuweza kuhakikisha kwamba anatangaza sana sekta ya utalii, kwa sababu Goodluck, sekta ya utalii ikiweza kutangazwa vizuri ndivyo ndiko tunakoweza kupata zaidi watalii wengi, na hivyo vijana wengi wa Kitanzania kuweza kupata ajira na taifa kuweza kupata mapato mengi, na hivyo kuweza kuendesha shughuli zake za kiuchumi vizuri zaidi.
Shukrani sana. Lakini kabla ya kuangalia sasa ni mambo gani ambayo tunayafanya hivi sasa, tuangalie changamoto ambazo tumekuwa nazo kwenye sekta yenyewe, na napenda kusikia kwa Timothy Mdinka ambaye yeye amekuwa akitoa huduma za utalii kwa muda mrefu na ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya chama cha huduma za watoa utalii hapa nchini na ni mchambuzi pia wa masuala haya. Timo, changamoto zipi ambazo zinaufanya utalii wetu usifanye vizuri ama tuwe tunapungukiwa baadhi ya vitu kwenye kufanya ufanye vizuri kwenye masuala ya kimataifa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ninafurahi sana kuona kwamba Mheshimiwa Rais amechukua initiative ambaye imeelezewa hapo, lakini kikubwa nachokiona kama changamoto katika kuboresha haya mambo, sekta ya utalii ni sekta mtambuka. Kwa hiyo lazima sekta nyingine ambazo zinazunguka utalii ziwe sehemu ya ile equation ya utalii kwenye operation ya kila siku. Kwa mfano, unapozungumzia mambo ya ndani au Wizara ya Mambo ya Ndani inahusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye hili swala la kuoperate utalii ndani ya nchi. Kwa hiyo kama sekta ya mambo ya ndani haita kuwepo kwenye ile equation ya utalii, tayari kunakuwa na hiyo changamoto. Sekta ya afya, jinsi gani tunawahosti wageni wetu. Umezungumzia swala la diplomasia hapo. Wale watu wanaohudumia wageni wetu on daily basis, tukienda kuangalia kwenye ile cultural mapping ya dunia nzima, unaangalia mashariki, magharibi, tabia zao ni zipi, na wanapokuja hapa, je, kila mmoja kwa namna yake anajisikia yuko nyumbani? Na je, kile tulichomhakikishia anakipata kweli? Kwa unaona, tukiweza kuconnect hizi sekta nyingine zikaungana na utalii, kwanza tutakuwa na mazao mapya mengi, pili tutakuwa na urahisi wa kufanya wale wageni wanaokuja mara ya kwanza waweze kuja mara ya pili na mara ya tatu na mara ya nne, kwa sababu kuna trend kwamba wageni wengi wakija mara ya kwanza, mara nyingine hatuwapati kwa mara ya pili. Kwa hiyo tukiziunganisha hizi sekta zote ikafanyika kama kitu kimoja ndani ya nchi, tutaenda mbali sana kwa muda mfupi sana.
Na ni ipi tathmini yako sasa kwenye kufanya upate soko kimataifa? Umezungumzia zaidi hapo kuhusu utalii wa ndani, lakini vipi tunavyoweza kuwavutia watalii, tunavyoweza kuwasiliana na nchi mbalimbali na kuhakikisha kwamba katika kila nchi tunaongeza idadi ya watalii?
Kikubwa ni matangazo. Na Mheshimiwa Rais umeona tayari wako New York sasa hivi, wakuu wengine pamoja na bodi ya TATO na mwenyekiti wetu yupo kule. Nia ni moja tu ya kuielezea dunia kwamba hii ndiyo Tanzania. Lakini la pili, utalii duniani unabadilika sasa hivi. Wanasema kitu kinaitwa active tourism. Maanake ni kwamba ni utalii ambao unamfanya mgeni anakuwa more outdoors zaidi ya kuwa ndani ya gari au kuwa ndani ya hoteli. Na tayari Tanzania Mungu alivyoiumba iko tayari kutengeneza mazao mengi sana ya utalii. Kwa mfano utalii wa michezo kwa mfano. Naona sasa hivi hata Waziri Mkuu juzi kwenye kule Kilimanjaro alipokuwa kwenye Kili Marathon alisema ile iwe event kama vile Serengeti Safari Marathon. Ni event ya wiki nzima. Hayo ni mazao mapya. Labda utalii wa kilimo tutengeneze huku ndani. Imagine tunawapata wakulima wakubwa duniani wanakuja hapa. Tayari ni zao jipya na bado halijaguswa. Madini, utalii wa madini. Wale watu angalia kwa mfano tuna Tanzanite, tuna vitu vingi sana. Wale wote inatengenezwa product inaleta watu wanaodili na utalii duniani. Utalii labda wa wa mambo ya kale. Tunao hapa, ndio inaaminika binadamu wa kwanza aliyeishi Tanzania, lakini bado hatujaiuza kwa kiasi kile kikubwa. Nimefurahi sana kwamba kwenye Royal Tour kuna product ya pale Olduvai Gorge. Mheshimiwa Rais hata alifika pale na akachukua sehemu ya hivyo vitu. Kwa hiyo mazao mapya ya utalii, kwenda kuitangaza nchi, hasa tulipoanzia pale New York, sasa hivi ni Los Angeles. Hayo ni maeneo muafaka na muhimu sana kwenye kuelezea dunia yetu, Tanzania yetu kwenye dunia.
Shukran sana. Turejee kwa Innocent Shoo, mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Sasa tunaangalia kwa sababu haya mambo ni mambo pia ya kisera. Tuna sera yetu ya mambo ya nje ambayo hata hivyo imekuwa kumekuwa na mchakato wa kuvifanyia marekebisho, lakini hii sera inatengeneza kwa kiasi gani mazingira ya kuvutia watalii ama kupata watalii wengi zaidi kutoka nchi mbalimbali, Innocent?
Sera ya mambo ya nje ambayo ni economic diplomacy imegusa maeneo mengi mengi sana, lakini tumekuwa zaidi tukiconcentrate kwamba uchumi, mambo ya uchumi, lakini hatugusi sana kwenye mambo ya utalii. Kwa hiyo ndio maana unaona hata rais ambaye yeye ndio top diplomat wa nchi amefanya initiative ya kufanya hiyo Royal Tour ambayo sasa ndio itatangaza utalii wetu zaidi, kiasi cha kwamba yani unaweza ukaona kwamba hata watalii wengi wakija East Africa kwa mfano, Tanzania ndio ina vivutio vingi zaidi, lakini watalii wengi wanakuja zaidi wanatua kwanza Kenya. Wakishatua Nairobi, Jomo Kenyatta International Airport, watatumia hela zao pale, alafu watakuja sasa baadaye Tanzania kama second hand, kama mtalii yani wa pili. Unaona, ameshatumia hela kwanza Kenya, alafu sasa ndo anakuja huku kwetu. Kwa hiyo sasa sisi kwa kutumia economic diplomacy au sera ya uchumi wa mambo ya nje, inatakiwa sasa katika embassy zetu au diplomatic mission kama nilivyosema mimi mwanzoni, zihusike moja kwa moja, kuwe kuna dawati la diplomasia ya utalii tu, pamoja ambayo sasa itahusisha na cultural diplomacy ambayo ni diplomasia kama alivyosema kaka hapo, ya mambo ya michezo, ya mambo ya utamaduni, kwa mfano kama Sauti za Busara, mara mbili tatu za Sauti za Busara zimekuwa hata hazina fund sasa, mpaka wakasema watafunga, wakaja wakafungua tena. Kwa hiyo serikali ihakikishe kwamba au tuhakikishe kwamba kwa kutumia balozi zetu, kwanza tufungue balozi nyingi zaidi. Kwa mfano Kenya wana balozi nyingi zaidi dunia nzima. Kwa hiyo tufungue balozi nyingi zaidi, na nyingine tufungue balozi ndogo au konsula ambazo nchi kubwa zinakuwa zinaweza zikaenda zikafikia pale na zikaulizia habari za Tanzania, ni nchi aina gani, iko wapi. Kuna sehemu hata mtu hajui Tanzania iko wapi. Unakuta mtu yuko Beijing au yuko Shanghai, unamwambia Tanzania haelewi. Lakini tukianza kujitangaza kwa kutumia embassy zetu inakuwa ni rahisi sana.
Naam.
Ya, na kitu kama hicho, kwa sababu ni muhimu sana kwa kweli kwa kutumia wale wanaamini sana wale madiplomati wetu, maafisa wa kibalozi wanasema jambo.
Shukrani sana. Walter, tusikie kwako sasa, kwa sababu kabla ya kuangalia haya mambo ambayo yanapendekezwa, lazima tujue kwamba ili tuweze kutengeneza uchumi kwenye utalii, lazima tujue kwamba soko la kimataifa la utalii linahitaji nini. Unadhani kwenye soko nini kinahitajika ili basi tuweze kufanya huduma ya utalii kuwa bidhaa ambayo inavutia na ambayo inatutengenezea kipato?
Asante sana Goodluck. Kama ulivyoweza kusema ni kwamba ukweli ni kwamba yako mambo mengi ambayo inabidi sasa tuyafanye ili tuweze tukahakikisha kwamba tunaweza kupata mapato mengi zaidi kupitia sekta hii ya utalii. Ukija kuangalia kama ulivyosema pale awali kwamba sekta ya utalii ni sekta namba 2 kwa sekta ambazo zinachangia mapato makubwa katika pato la taifa au niseme katika uchumi wa taifa, tukiwa tunachangia asilimia 17 nukta kadhaa. Sasa tunawezaje kwenda zaidi ya hapo? Wenzetu wameshajitahidi. Ukienda Botswana huko, ukienda Afrika ya Kusini, ukienda nchi mbalimbali za hapa Afrika, tayari wameshajipambanua vya kutosha sana katika kuweza kutangaza sana sekta ya utalii ili kuweza kupata mapato makubwa zaidi. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunaweza tukayafanya. Ya kwanza ni kuendelea kuboresha matangazo yetu, kwamba kama ile Mheshimiwa Rais ameshaanza na hili la filamu, sasa tunategemea kuona kwamba tunapiga hatua zaidi, kwa sababu hatupaswi kuishia hapo. Angalau sasa tuweze kwenda pia kwenye michezo mingine, kwa mfano kwenye mpira wa miguu, kwenye kikapu, kwenye riadha tunashiriki kwa namna gani, tuweze kutumia watu maarufu duniani katika kuweza kutangaza utalii wetu zaidi, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapata mapato mengi zaidi, ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanakwenda kunufaika na rasilimali hii ya utalii, kwamba milima hii tulionayo inaenda kutunufaisha, kwamba mbuga za wanyama tulizonazo zinaenda kutunufaisha zaidi, kama ni masuala ya vituo vyote tulivyonavyo, kama ni bahari, tunaenda kunufaika navyo zaidi. Sasa ni kwa namna ya kuweza kuendelea kutengeneza diplomasia nzuri ya kiuchumi kati yetu na mataifa mengine, kwa sababu utalii wa ndani ni mzuri sana, lakini utalii wa tunapopata watalii kutoka nje ndiko ambako tunaweza tukapata mapato mengi zaidi. Kumbuka kwamba mtalii anapotoka nje, spending yake au matumizi yake ni makubwa sana. Hatutegemei sana fedha yake labda ambayo analipia kuingia pale Ngorongoro au kuingia pale Tarangire. Hapana, zaidi tunapata pesa yake zaidi pale anapotumia pesa yake kwenye matumizi mengine, anaponunua vitu kutoka Tanzania na mambo mengine kama hayo. Lakini ukumbuke pia Goodluck kwamba mtalii unapoutangaza utalii unafungua fursa nyingine za kiuchumi kwenye taifa lako, kwa sababu watalii hao watakuja wa aina tofauti tofauti. Watakuja wafanyabiashara, watakuja wanamichezo, watakuja wanasiasa, watakuja wanadiplomasia, watakuja wanauchumi, watakuja watangazaji nguli kama wewe, watakuja Tanzania, na hapo tutakuwa tumetangaza fursa nyingine. Maana yake ni kwamba maeneo mengine, kwa mfano kilimo, masuala mengine kama viwanda, masuala mengine kama usafirishaji, masuala mengine kama bandari, masuala mengine kama sekta nyingine, tuzungumlie sekta kama ya uvuvi, na zote hizo zinaweza zikapata wawekezaji kupitia utalii, kwa sababu huyu mtalii atakapofika Tanzania ataweza kuziona fursa nyingine. Kwa hivyo kutangaza utalii maana yake ni kwamba unatangaza fursa nyingine za kiuchumi zilizopo kwenye taifa lako. Kwa hiyo tunategemea kwamba wawekezaji wengine wanaweza kuja Tanzania kwa kupitia njia ya utalii, kwa sababu ukumbuke utalii unalitambulisha taifa. Na mwekezaji siku zote anaangalia sehemu ambayo kuna jina, na hivyo atakapotengeneza bidhaa yake anaweza akaiuza kwenye soko la dunia. Kwa hiyo tunapotangaza utalii maana yake ni kwamba tunatangaza pia bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya Tanzania. Tunapotangaza utalii maana yake tunatangaza fursa nyingine za kiuchumi zilizopo ndani ya taifa letu, na hivyo kuweza kuendelea kupata mapato mengi zaidi. Kwa hiyo serikali iendelee kuweka mkazo zaidi, lakini nigusie jambo moja kwamba sekta hii ya utalii kama tulivyosema tokea awali na tulivyosema tokea awali kwamba ni sekta muhimu. Ni vyema sasa Wizara ya Utalii, Bodi ya Utalii pamoja na taasisi nyingine za utalii, tukizungumzia mfano TANAPA, kuweza kuona ni kwa namna gani na jinsi gani wanaweza kwenda kuzipitia sera zote zinazosimamia masuala ya utalii, ili huyu mtalii atakapokuja Tanzania asije akagubikwa na matatizo ya aina yoyote, au huyu mtalii anayetaka kuwekeza Tanzania asipatwe na matatizo ya aina yoyote ile. Kwa hiyo sera zetu lazima tuzitizame, na pia lazima tutizame pia mifumo yetu ya ukusanyaji wa mapato, kwa sababu tumeweza kuona kupitia ripoti ya CAG kwamba kuna matatizo katika ukusanyaji na mifumo ambayo tunaitumia ni mifumo ya kizamani. Kwa hiyo ni vyema tukaweza kuangalia kwamba ni namna gani tunaweza tukatrend na dunia jinsi ilivyo hivi sasa.
Shukran sana. Umegusia kuhusu sera, lakini pia Innocent naye alizungumzia sera. Tusikie kwa mtu ambaye amekuwa akifanya hii biashara ama amekuwa akifanya hii kazi ya kutoa huduma ya utalii. Timothy, mapendekezo yametolewa hapo kwenye nini kiingie sasa kwenye sera, kwa mfano sera ya mambo ya nje. Unadhani ni vitu gani kama mdau ambao una uzoefu kwenye hii sekta ambavyo vinapaswa viingie sasa kwenye wakati huu ambao tuko katika mchakato wa kuhuisha sera ya mambo ya nchi za nje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza tuangalie historia yetu ya kwa nini utalii wetu umekuwa wa namna ya hali ya juu namna hiyo, Hasa utalii unaohusiana na masuala ya nature. Mwaka 59 Mwalimu Nyerere alileta kitu inaitwa Arusha Manifesto. Sio Arusha Declaration. Arusha Manifesto. Arusha Manifesto kwa miaka 60 imetupa mwongozo ambao mpaka leo hii ndio maana nchi yetu ni ya pili kwa ubora na utalii unaoungana na nature. Yani nature based tourism duniani ni kwa sababu ya Arusha Manifesto, baba wa taifa aliyoitamka. Sasa sisi tumeshafika miaka 60, huyu ni mtu mzima anakaribia kustaafu. Je, tuna namna gani ya kuongeza vionjo kwa wakati tulio nao sasa hivi? Kwa miaka 60 tulivyo practice, nini tunachotakiwa kukifanya kuboresha Arusha Manifesto ili at least miaka mingine 60 ije mbele yetu, hawa wanaokuja nyuma yetu nao waone kitu kama hicho. Kwa hiyo kwanza hilo la kwanza ni la muhimu sana, tuangalie how are we going to review the best manifesto iliyotolewa na Mwalimu Nyerere kuweza kuifanya iweze kutuonyesha tunafanya nini mbele. That's number one. Number two, ninaona sasa hivi dunia ilivyo inatamani sana kuona watalii wanapokuja kwenye destination wana feel at home. Tanzania tuna ukarimu ambao tayari Mungu ametupatia, yaani maisha yetu tu ya siku zote kutokana na ujamaa yametufanya tumekuwa wakarimu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya positive kwenye nchi yetu. Amani tulionayo tayari ipo. Sasa tunachotakiwa kufanya ni kuona jinsi gani tunaviconnect hivi vitu, private sector, public sector, tutengeneze mfumo sahihi mpya ambao utasogeza hili jambo liende mbele. Kwa mfano, tunapozungumzia hizi sekta nyingine ambazo zinazunguka tourism, kwa sababu tuseme mambo ya nje ni jinsi gani tunakwenda kwenye marketing, kama alivyozungumza bwana wa diplomasia kwamba nini kifanyike huu utalii uwe connected na hizo nani zetu, hizo balozi zetu. Nini kifanyike mtu wa immigration ambaye anakutana na mgeni kwa mara ya kwanza anapoingia ndani ya nchi ndio anampa visa, afanye nini ili ule ukarimu uanzie hapo?
Ndio.
Nini kifanyike mifumo ya fedha, Wizara ya Fedha ifanye urahisishaji wa sisi ambao tuna practice on daily basis kwamba inafanyika smoothly. Nini kifanyike watu wanapokosea zile hatua za haraka za kumaliza lile tatizo na kuweza kufanikisha. Yote haya yawekwe pamoja na tuweze kwenda mbele, tuiingize na kureview the Arusha Manifesto. Tutaenda mbele sana na tutaunyanyua utalii na uchumi wetu utakuwa kwa haraka sana. Lakini kuna moja ambalo ni la msingi sana ambalo nadhani tunatakiwa tuliangalia kwa namna ya pekee sana.
Ndio.
Sisi Tanzania mpaka leo fukwe zetu nadhani tunatumia chini ya 5%.
Ndio.
Kuanzia Mtwara mpaka Tanga, Zanzibar yote ile, visiwa vyetu tulivyo navyo. Lake Victoria ni the biggest lake in Africa. Lake Tanganyika, Matema Beach kule Nyasa. Hizi beach hatujazitumia bado. Hii ni product mpya na wageni wengi sana sasa hivi wanaenda kwenye vacation outdoors na wanapenda sana hili jua. Tuko karibu na equator. Kwa hiyo ni muhimu sana tuanze kuona haya mambo. Kwa vitu vyetu tulivyo navyo tunaviconnect vipi na utalii. Kwa hiyo haya yote yanaweza katusaidia sana, tunaweza tukaendelea na tukafanya utalii ukawa the best kwenye nchi yetu. Lakini pia tuna vitu vingi. Kwa mfano Tanzania tuna volume kubwa ya asali kuzidi nchi nyingine yoyote Afrika. Kuna kitu inaitwa apitourism, utalii wa nyuki. Tukiweza kuleta mabilionea waje Tanzania, waje waone nyuki tu, ni product ambayo imejificha bado hatujaitambua, lakini tunayo tayari. Kwa hiyo nadhani mazao mapya ya utalii na wenzetu wa uchumi wakiweza kutusaidia, tunaweza tukafika mbali sana.
Shukrani sana. Tumalizie sasa kwa kumalizia kidogo tu. Kuna hii mmezungumzia kuhusiana na kutangaza utalii. Kwa mfano tumeona hii ya The Royal Tour ambayo imefanya rais mwenyewe. Kwa mtazamo wa kidiplomasia unadhani hii inakwenda kuleta mapinduzi gani kwenye utalii wa kimataifa, Innocent Shoo?
Hii inaenda kuleta mapinduzi ya kwenye mambo ya kidiplomasia kwa sababu dunia nzima sasa, kwa sababu yeye kama top diplomat wa nchi inaenda kuambia dunia kwamba sasa sisi ndio Tanzania, na hatukuweza kama walivyosema ndugu zangu wawili hapo kwamba hatukuweza kutangaza utalii wetu aggressively na vizuri zaidi. Kwa hiyo hii inaenda kuleta mapinduzi kwamba watalii wengi sasa kwa kupitia wa diplomatic mission overseas watakuja Tanzania Na wataongezeka kwa wingi na I'm very sure kwamba itafika mpaka 25% kutoka 17% kama sekta ambayo inachangia pato la nchi. Kwa hiyo utalii kama hautavurugwa na magonjwa kama COVID-19 na kama nchi hii kama ilivyo desturi yetu kwamba ni nchi yenye amani, ina maana kwamba inaenda kuboost sana katika sekta ya utalii. Ni sisi sasa kutumia hiyo nafasi ndani na nje ya nchi. Kwa mfano mabalozi wetu pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje lazima ihakikishe tunaweka kitu kinaitwa conference diplomacy. Tunakuwa tuna ukumbi zile za kimataifa zile ambazo zinahost watu wakija kwenye nchi pale, watu wakija kwenye ile nchi basi wanafanya utalii.
Naam, shukrani sana, nakushukuru sana. Asanteni sana kwa kushiriki kwenye mjadala huu na ndivyo ambavyo tunahitimisha. Asante sana Timo na kutakia majukumu mema, lakini pia Walter Nguma, mchambuzi wa kimataifa wa masuala ya uchumi. Shukrani pia Innocent Shoo kwa kuungana nasi. Asanteni sana. Naam, ni wachambuzi wetu hao tukijadili kuhusiana na mjadala huu wa kukuza sekta ya utalii Tanzania kimataifa. Mimi naitwa Goodluck. Asante sana kwa kutufuatilia, endelea kuitazama UTV.